Somo langu linasema kuombea vipawa vilivyolala. Amen. Kuombea vipawa vilivyolala. Nilipokuwa nina tafakari na asubuhi nikawa nafundisha, unajua watu wengi wanashindwa kuelewa kwa nini mambo yao mengi yanakufa au hayafanikiwi. Ni kwa sababu hawajui kusudi la Mungu la kuletwa kwao duniani. Kama hujui kwa nini Mungu amekuweka Kahama hapa, utahangaika sana, utapata tabu sana, kwa sababu hujui kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu linatakiwa ujitambue wewe kwamba wewe ni nani na umekuja kufanya nini. Usiishi tu ili mradi unaishi, na usije kuabudu tu kwa sababu una matatizo. Ni lazima ujue kusudi la Mungu. Wakati nilipokuwa nasoma hapa kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11, anasema hivi: maana ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, si mabaya, bali ni amani, niwape tumaini siku zenu za mwisho. Siku za mwisho ni mahali pale ambapo wewe umeshindwa kutambua kusudi la Mungu. Umewaza juu ya mahitaji ulionayo, matatizo ulionayo, shida ulizonazo, umekosa msaada. Ndio maana ni rahisi kutapeliwa wakati una hali mbaya ya uchumi. Hata mimi niliwahi kutapeliwa wakati ninahitaji fedha. Nilipoteza pesa nyingi kwa sababu nilijua nikifanya njia hii kulingana na haya niliyoambiwa nitaweza kupata faida kubwa. Nikajikuta nimeingia mikononi mwa watu wasiofaa. Tunapozungumzia kipawa, kinakuwezesha kutambua kusudi la Mungu. Na hicho kipawa ukiwa nacho kinakuwa ni kama kito cha thamani, au ni kama unavyoona dhahabu au almasi au tanzanite. Wanaoziokota au wanaozitafuta wanakuwa matajiri kwa sababu ni vito vya thamani. Na hicho kipawa ulichonacho ukikitumia vizuri kitakuelekeza namna ya kuishi katika mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye amekupa zawadi. Tunaposema kipawa ni gifti au zawadi ambayo mwanadamu amepewa. Kila mtu anacho kipawa, lakini anakitumiaje kile kipawa kupata pesa? Anakitumiaje kipawa hicho kufanya kazi kwa ufanisi? Haleluya. Sisi Mungu ametupa vipawa vya kuongea. Mimi naongea na kubadilisha, naongea na kuombea na kadhalika, kwa sababu Mungu ndicho kipawa alichonipa na nitaishi kwa hicho. Haleluya. Na wewe unacho kipawa chako ambacho kitakufanya wewe ufanikiwe kwenye maisha yako. Mimi ndio maana sipendi kumwaminisha mtu juu ya kitu. Amen. Nikikuaminisha juu ya kitu, maana yake nimemuondoa Mungu kwenye nafasi yake. Kwa lazima tumpe Mungu nafasi kwenye maisha ya watu, ili watu wajue kwamba Mungu ndiye aliyefanya, sio hiki kilichofanya au mtu ndio kafanya. Mimi wanashangaa, wanasema Mungu akubariki. Ni kweli anibariki kwa sababu nilikuongoza, lakini aliyefanya ni Mungu, kwa sababu ilimpendeza akufanikishe katika hitaji lako. Na nilisema hivi, kila mtu anakuwa jibu au amebeba majibu ya watu wengine. Ndio maana nilipoletwa, nimeletwa kuleta majibu yenu. Haleluya. Ni kweli sio kweli? Huu mji umebadilika. Tembea kuanzia kote kule Mwenda Kulima, Kagongwa kuja mpaka hapa, utaona maisha ya watu yamebadilika tofauti na ilivyokuwa. Kwa kipawa ukikitumia vizuri, ni lazima utaishi maisha mazuri. Utampenda Mungu vizuri, utamtumikia Mungu kwa moyo wako wote, kwa sababu kipawa kinakuonesha jinsi ulivyo na hatima yako itakavyokuwa kesho. Kwa sababu kipawa ni zawadi umepewa kikusaidie na kiweze kuwasaidia wengine wanaokuzunguka. Haleluya. Kwa hivyo nilipokuwa nasoma nikasema, Mungu akasema ya kwamba kipawa cha mtu ni kito cha thamani kwake yeye aliye nacho. Kigeukapo mtu huyo hufanikiwa.
Mtu afanikiwi kwa sababu anaomba tu. Haleluya. Ufanikiwi kwa sababu unafanyaje? Unaomba au unaombewa? Unafanikiwa kwa sababu kile kito ni kama nyota imeanza kung'ara. Na leo nitakapokuwa nimeomba hapa, nyota zao watu zitaanza kung'ara. Wataanza kufanya vitu vya maana kwenye maisha yao. Mtu kama ni mfanyabiashara atatumia kipawa alicho nacho kufanya biashara. Utatumia kipawa chako ulicho nacho kufanyia kazi uliopewa na Mungu kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu anasema kwenye kitabu cha Injili ya Luka sura ya 11 mstari wa 9, anasema ombeni. Haleluya. Anasema ombeni, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Unafunguliwa wapi? Unaomba nini? Unatafuta nini? Wakati nafundisha asubuhi nilisema hivi, labda ngoja nishuke, labda itasaidia niwe karibu na ninyi. Leo kwa uaminifu wako wa moyo wako na unyenyekevu wako ulio nao, mwambie Mungu juu ya hali yako. Mwambie Mungu juu ya hali yako na umuulize Mungu ni kipawa gani nilicho nacho. Usije ukakubali kutapeliwa kwa sababu hujui kipawa ulicho nacho. Ukiwa nacho utakitumia vizuri kufanikiwa kwenye maisha yako. Na watu wanatumia udhaifu wa kutokujua, na watu wanatumia akili nyingi walizonazo kuweza kuwalaghai watu wasiokuwa na uwezo wa kujua. Leo ukijua kwamba una kipawa, hutatapeliwa, hutaibiwa, wala hutadanganywa. Mama Kurwa huyo aliniambia alishafika kote huko, amehangaika na Kurwa huyo. Si ni kweli Mama Kurwa? Ameponea wapi? Si ameponea hapa? Au manabii wote sijui manani hawakuweza kumponya, na pesa zote walitumia, kwa waganga walienda, maji walinunua, mafuta walitumia, hayakuwasaidia. Lakini kupitia kipawa kidogo tu tulicho nacho cha kuombea, bila kuwa na nguvu yoyote ya kimwili wala kutumia ulaghai wala utapeli, Mungu anajidhihirisha, anaponya mtu. Watu wanapona hapa bila gharama. Na nimewaombea watu wengi wamepona, wamepata watoto. Wako mtaani kule wanafanya vituko kwa sababu hawajajua vipawa walivyo navyo. Tulia mbele za Mungu kwa uaminifu wako, mwambie Mungu, ninahitaji kujua kipawa changu. Leo tutaviamsha vipawa vilivyolala ili nyota zenu zipate kung'ara. Haleluya. Kwa hiyo mtu anaweza akatumia udhaifu wako wa kutokujua. Na siku ile moja niliwahi kufundisha nikasema kutokujua ni ujinga. Na mwalimu wangu alimfundisha akasema hivi, mjinga muelimishe atajua, kuliko mpumbavu anayedhani anajua kumbe hajui. Ni bora uwe mjinga, ufundishwe, uelimike, uelewe, ili uweze kuyaishi yale uliyofundishwa. Uache ujinga ili umjue Mungu. Na ukishamjua Mungu atakupa haja ya moyo wako na utajua namna ya kumuomba badala ya kutumainishwa uongo. Wengi tunatumainishwa uongo. Na nilishawahi kuambia hapa siku moja, ndugu zangu fulani kule Dar es Salaam waliambia kuna mtu anauza pete za bahati. Nikaenda nikanunua, nikaivaa. Yaani kama nuksi zote nilivaa. Hao watu ni waongo. Yaani mtu akikwambia kuna kitu kinaleta bahati kwenye maisha yako, muepuke. Kimbia kabisa, na unaweza hata ukavunja uhusiano naye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilitambua kwamba nikitulia, nikajua mimi ni nani, kwa nini nimekuja duniani, nifanye nini kwa ajili ya watu, tayari Mungu akaanza kufungua milango. Watu wanataka apate leo, lakini hataki kuwa suluhisho la matatizo ya watu wengine. Uwe majibu ya mtu mwingine, uwe suluhisho la matatizo ya watu wengine. Usisababishe matatizo ya watu, bali usababishe majibu ya watu.
Uwe msaada kwa watu wengine kwa sababu Mungu amekupa kipawa ukitumie. Haleluya. Kila mmoja anapaswa kumwelekeza. Binti yangu huyu ametumia, wanasema uongo. Sio uongo, amemwelekeza vizuri. Amemwelekeza vizuri. Ingawa imani yake iko kwenye vitu, lakini ameona Mungu akitenda kazi. Ameombewa kabla hajapewa mafuta. Ameombewa kabla hajaambiwa paka mafuta, na akapokea muujiza wake. Haya ni mambo ya kumuimarisha tu. Unaendelea kumfundisha neno la Mungu kwamba mafuta sio yanayoponya, kwamba maji sio yanayoponya, anayeponya ni Yesu, naye ulituma neno lake na kuponya. Kama mwenyewe anasema ulituma neno nalo waponya na kuwatoa kwenye taabu zao. Na walilia, Mungu akawaokoa na taabu zao. Mungu hajasema alituma mvua ya maji. Alisema ulituma nini? Kwa hiyo ukiwa na kipawa utakitumia kuwasaidia wenye shida, wenye matatizo. Na leo tutatumia kipawa hiki ambacho nitazungumza, nitaombea, nyota yako itang'ara. Haleluya. Kuna siku moja mimi nitawatia mafuta bure tu. Lakini yale mafuta haimaanishi kwamba ni huduma, ni ufunuo umetokea. Kuna mtu anahitaji kutakaswa basi, lakini sio kwamba mimi nafanya biashara ili nipate pesa. Katika watu wenye madeni mengi nafikiri mimi ni wa kwanza na madeni makubwa sana kwa ajili ya kazi hii. Na nilikuja Kahama sina deni hata la shilingi. Kwa nini nimezalisha madeni? Kwa sababu nimepokea wenye madeni ndio nikakaa nao. Hata Daudi alikimbiliwa na watu 400 waliokuwa na madeni, akawa na madeni. Na ndio maana alienda kuomba chakula kwa Nabali. Nabali akamtukana, Daudi akataka kumuua, na aliyemuokoa mume wake alikuwa Abigaili mke wake na Nabali. Nataka nikwambie kuna watu baradhuri duniani ambao hawakumbuki fadhila. Hawakumbuki nini? Fadhila. Na wako wengi ambao tulikuwa nao humu hawakumbuki fadhila. Kuna waliokopa pesa hapa wakakimbia. Fikiria mtu, nimekuombea ulikuwa mgonjwa, umepona, umekuja unasema nina shida, umesaidiwa, alafu baadaye ukakimbia. Na unakwenda kule unaanza kuninanga. Utapona? Huwezi kupona. Kwa hiyo leo tutaombea vipawa. Kipawa kitakusaidia utulie, ili ukitumie kile kipawa, kitakapogeuka utafanikiwa. Haleluya. Hapa muujiza wa kwanza ni kuokoka. Ukishaokoka tayari ni muujiza namba 1. Muujiza wa pili ni kumjua Mungu, ili uwe na amani na Mungu. Alafu mema yanafuata kumjua Mungu. Kwa sababu mwanzo wa vitu, mwanzo wa kila jambo ni Mungu. Na Mungu akiruhusu jambo hilo litokee kwenye maisha yako, hakuna mwanadamu anaweza kulizuia. Hata kama watu wataomba maombi ya kufunga na kuomba miaka, kwa sababu Mungu ameshaweka tiki kwa ajili yako, utafanikiwa. Sasa leo tukiamsha vipawa hivyo vikaamka, nyota zitang'ara, majina yenu yatatakasika, kile utakachofanya utafanikiwa. Watu wengine wanapata magonjwa au mapepo kwa sababu hawana kitu. Unajua mtu mwenye matatizo, matatizo yote huhamia kwake, shida zote huhamia kwake. Lakini ukishakuwa umetakasika, Biblia inasema takaseni wakoma. Haina maana kwamba watu ni wakoma, wakoma wa kiroho. Wakoma, mkoma alikuwa anatengwa, mkoma alikuwa anakataliwa. Ukishatakasika utakataliwa. Huwezi kukataliwa na kuambia nyota yako itang'ara. Nyota yako itafanyaje? Itang'ara. Na ndio maana nawaambia wakina mama, mtulie kwenye nyumba zenu. Hata kama mume wako ni mkorofi, wewe nyamaza, Mungu ataingilia kati. Tumia kile kipawa ulichonacho kumtiisha huyu mtu, kumwombea huyu mtu, tayari atanyoka. Na baadaye ataanza kuachilia pochi, ataanza kula maisha. Haleluya. Na maombi ya leo yatakupa maisha. Sema maombi ya leo yatanipa maisha. Hamtaki eti. Sema maombi ya leo yatanipa maisha. Maisha sio vitu ulivyo navyo. Maisha ni kibali ulichonacho kutoka kwa Mungu. Ukiwa na kibali kutoka kwa Mungu, kila kitu kinafanyika, kinafanikiwa. Haleluya. Si unaona yeye ana kipawa, anawaletea maji yake, mnanunua.
Chumvi na udongo mnanunua, si kipawa hicho? Lakini kile kipawa sio kizuri kwa sababu kinawaachia watu matatizo. Tunataka kipawa ambacho kitasaidia wengine kupata majibu yao, kupata suluhisho la matatizo yao, sio kuachia watu wanalia. Amen. Kuna watu hapa nimepata kesi, walienda wakachukua mafuta na maji. Walikuwa na kesi. Waliambiwa hivi, mtachukua maji yale mnyunyizie kwenye nyumba. Mdeni wenu atakapokuja atapigwa butwa hata wadai. Siku wamenyunyizia maji, alfajiri saa 11 mwenye nyumba katia mguu. Kaja kudai pesa. Kadai pesa, wakaanza, oh, tumeomba Mungu ampige upofu, sijui kwa jini, kwa jina, hamna. Kaleta polisi, wana kesi kubwa tu. Walipodhaminiwa wakaenda kwa yule aliyewauzia mafuta na maji, wakasema sasa mtusaidie, mlituambia maji yatatusaidia matatizo yetu. Sasa kama mimi nasema kazi ya mjinga kuumia. Hivi nikusaidieje? Mimi nilikushawishi kweli au ungejiongeza mwenyewe ukatumia akili ya? Watu wengine matatizo yanaimbukia hapo hapo. Yaani ulikuwa una tatizo, unapotumia kitu ambacho kinyume cha Mungu, basi tatizo linainuka. Na wakati mwingine unaweza ukafilisika. Na ukishafilisika unaanza kulaumu watumishi wa Mungu kwamba mbona hawakutuambia? Uliambiwa lakini hukusikia. Ukiwa na kipawa huwezi kuibiwa, na wala huwezi kutumainishwa uongo ukakufanikisha. Kinachofanikisha mtu ni kipawa chake alichopewa na Mungu peke yake. Haleluya. Kwa hivyo leo tutaombea vipawa vilivyolala viamke. Unaniuliza vinaamkaje hivyo vipawa? Kwa sababu hujui kwamba una kipawa. Una nini? Una kipawa. Kuna watu wanajua kuongea. Yaani anaongea ndiye anapata chakula. Kauli nzuri ilimtoa nyoka pangoni. Ni kipawa cha kuongea. Sasa utasema mimi nitaongeaje? Kuongea hata na mume wako. Ukijua kuongea na mume wako ataachilia pochi na achiliwaga. Haleluya. Mimi siku moja nilikuwa nawaza nikasema siku gani mke wangu mimi atanipa hela? Haleluya. Nimefika juzi nyumbani, sijui Mungu alifanyaje bwana. Akanambia kesho twende benki nikupe milioni 5 ununue vifaa unavyovitaka. Sema unasemaje? Basi kama utani vile tukaenda benki nikachukua milioni 5. Alitoa milioni 6, sorry, milioni 6. Akanambia hii milioni 1 fanyia vitu vingine vya familia hapa. Hii milioni 5 nunua unachokitaka. Mimi nilikuwa na shida ya kununua transmitter. Dakika hiyo hiyo nikampigia mwenye transmitter nikamwambia njoo uchukue hela. Bwana Yesu asifiwe. Lugha nzuri wapendwa, hela zinatokaga. Hela zikatoka. Haleluya. Sasa wewe kama hujui kuzungumza vizuri utaona una mkosi, kumbe hujui kuongea. Unajua ukizungumza vitu vinatoka. Na kuzungumza ndio kunaachiliwa vitu. Usipojua kuzungumza huwezi kuachilia vitu. Na mtu anayetaka kukuibia sana anakuambia vizuri tu, anakulagai. Ulishawahi kuona tapeli anavyoongea? Anapamba kitu chake anakuambia hiki, yani ni mali kutoka China. Kumbe hata China hajatoka. Haleluya. Wana wa Mungu, ni lazima tujue vipawa tulivyo navyo. Kwa mfano, unapokuwa mgunduzi au mvumbuzi au mbunifu, manake utapata chakula, utapata kazi. Na ukiwa kazini, Mungu anasema atakutumia wewe ili uwe baraka kwenye mji huo. Hata kama umeajiriwa kwa Farao, nyumba ya Farao itapata baraka kwa sababu ya mtu mmoja aliye na Roho wa Mungu ndani yake. Roho wa Mungu ni hicho kipawa alichokiweka ndani, ni zawadi amekupa ili wanufaishe wengine. Na watu waseme alipoingia mtu huyu kwenye nyumba yetu, baraka zikaongezeka. Mwanamke anapokuwa ameolewa kwenye nyumba, Kuna baba wengine anamkuta ana kagodoro kamoja tu, lakini akiingia mama tu ndani, vitu vinaongezeka, nyumba zinajengwa, magari yananunuliwa. Ana kipawa ucho, ana kipawa. Leo kanisa linahitaji liwe na watu wenye vipawa, wanaojua vipawa vyao. Kanisa lingekuwa mbali sana hili, kwa sababu kila mtu angekuwa anatumia kipawa chake kwa ajili ya kunufaisha watu wengine. Na Yesu asingekuwa anatukanwa. Kwa sababu gani? Hatutumii vipawa vyetu. Hakuna mtu ambaye hajui kuongea hapa. Wote tunajua kuongea. Wewe ni wangapi umewambia habari za Yesu toka asubuhi? Unakalia kuambia jamani, maisha magumu, jua linawaka, sijui mwaka huu itakuwaje. Sasa unamwambia mwenye matatizo kwamba mwaka huu itakuwaje, atakuelewa? Mwambie habari za Yesu kwamba Yesu anaweza akakutoa kwenye shida ulionayo. Na haya matatizo unayoyaona mwambie ni ya muda. Mwambie na mimi nimepitia huko, leo niko katika hali hii kwa sababu Mungu amenitoa huko. Haleluya. Jua namna ya kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Kijana wetu yule Tadeo tuliyempeleka Dar es Salaam yule Tadeo, si mnamkumbuka? Yule alikuja na watu. Juzi nilipokwenda kulipa mahali ya mwanangu, nimemuunganisha na watu wa serikali. Nimemuunganisha na watu wa serikali pale da. Yaani sasa hivi ananiambia, yaani baba, hii baba. Wewe mimi nikwambie, kuna watu wana nyota mpendwa. Ukimuunganisha kwa sababu anajua kuongea, akachukua na ile karama yake na zile vipawa alivyo navyo, tayari. Siku moja alikuwa ananisimulia, walimpigia simu watu kutoka Chona, wanataka kwenda wapi? Dar es Salaam kwenye maji hayo na mafuta. Akawaambia hivi, mnataka kuja lini? Akasema msiharibu pesa yenu kuja huku, mimi nitawaombea mkiwa huko huko, mtapona huko huko, mnitumie milioni mo. Akawapigia hesabu, mnakuja watu wangapi? Wanne. Haya, gharama ya watu wanne kwenda na kurudi, na huko mungepeleka na sadaka kubwa. Akamwambia mnayo hiyo milioni 1 niombe? Akasema tunayo. Akawaombea wagonjwa wakiwa Chona, yeye akiwa Dar es Salaam. Wakatuma milioni 1 na mgonjwa, na wagonjwa wote wakapona, hawakunywa maji wala hawakunywa mafuta. Hivi ukikuta amenunua gari pale nyumbani utasema ni mchawi? Sasa wewe una uwezo wa kuombea mgonjwa yeyote ukapata kula. Sema mimi huwa naona aibu hata kumwambia mtu atoe hela. Yaani sijui nimeumbwaje. Yaani kumwambia mtu toa hela nikuombee, sina ujasiri huo, sina. Mimi najua atakayenufaika ni nani? Bwana aliyeniweka kwenye kazi hii. Na utukufu wa Mungu utaongezeka. Haleluya. Kaomba kwa simu wakapona na milioni wakatuma. Si wajinga, bora amesichukua hizo hela na si tuanze kuombea kwa pesa basi. Nikikuombea milioni utoe, sasa kuna shida gani? Siwezi. Haleluya. Yaani mimi Mungu amenipa kutosheka, na natosheka kwa sababu sitaki kufa haraka. Sitaki kufa kwa mapigo niliyopigwa na matatizo niliyopitia. Sitaki kufa haraka wanangu, bado nataka niwaone, nione na wajukuu wanaendelea vizuri, si ndio? Kwa hivyo tumia kipawa ulichonacho kiweze kukulisha, kiweze kukusaidia kumaliza matatizo ya watu wengine. Amen. Kanisa linahitaji watu kutambua vipawa vyao. Ukijua, kila mtu akajua kipawa chake, lakini usitoze pesa. Hapa juzi tulikuwa tumempa nani, Ezekieli. Sasa alikuwa anaombea hapa, tulimpa Jumatatu mpaka Ijumaa. Ndugu Wasukuma alikuwa anawapiga 200,000, laki ngapi? Hapa hapa. Na wanaleta. Lakini mimi huo ujasiri sina, mwenzangu, sina. Nawaambia kabisa mimi bora nikae na madeni, lakini naogopa kumwambia mtu mgonjwa.
Walikuwa wanazileta. Siku moja aliona aibu akasema, baba nikupeko hata 100,000 na wahubiri wa sasa hivi wanazichota, maana watu wana shida. Katumia karama ya uponyaji ambayo yeye hakuomba, imetoka kwa Mwemezi, leo anakula vizuri, ameshanenepa, si ni kweli? Tayari amepokea na anatumia. Sasa na wewe tumia, nikwambie. Ninyi msikae kuombewa, sasa anza kuombea wagonjwa. Usiwafate nyumbani kwao. Wewe wakikuuliza wao unataka nani Mwemezi, wanasema hamna shida, hata mimi naweza kuomba. Mwambie na mimi naweza kufanyaje? Kuomba. Mwambie hapo hapo uliposhika miguu. Kwa jina la Yesu, naombea hiyo miguu iliyo dhaifu itiwe nguvu. Umemaliza? Mwambie pokea, tuma hela yangu ya maombi. Kama hamtaki endelea kucheka. Si ni kweli? Ombea tu, muombee kwa simu tu. Utashangaa mtu anakurushia taarifa. Watu wanaogopa kufa. Watu wanaogopa. Tena unamwambia, yaani usipotuma hiyo sadaka unakufa. Hata zitafuta hata atauza mbuzi. Leo mungekuwa na hela. Ila sasa hamjui kutumia vizuri vipawa mlivyo navyo. Kuombea ni kipawa. Sawa sawa. Karama. Ila sasa msifanye utapeli. Usije ukatapeli mtu. Usikie moyoni mwako kwamba huyu ninayemuombea anaamini. Na kama yuko tayari kuamini, basi tumia hiyo imani alionayo na wewe ulionayo, basi upate chakula. Haleluya. Au mnataka mkae hivi hivi tu? Yaani hapa kama nyinyi mngekuwa na wanafunzi huko mtaani mnawaombea, yaani mngekuwa mna chakula cha kutosha. Yaani unakuja hapa huko vizuri kabisa. Sawa sawa. Sasa hivi mwingine anawaza sadaka nitatoa shilingi ngapi? Huna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo karama au vipawa vinaamshwa, vinachochewa. Mimi karama ya uponyaji niliomba. Nilimwambia Mungu, ninapoenda kwa Wasukuma kule, unipe karama ya kuponya wagonjwa. Kila nitakayemuombea apone, ili mradi aamini tu. Haleluya. Wenye sikoseli, sijui wenye nini, kansa, vikapona. Lakini sijawahi kumdai mtu kitu chochote. Ninashukuru kwa sababu nimepewa bure na nitatumia bure mpaka kufa kwangu. Sitamdai mtu chochote. Amen. Kwa sababu hatujui hukumu itakuwaje huko mbele. Unajua chochote unachokipanda leo kina matokeo kule mbele. Wewe unaweza ukafikiri sasa kwa sababu si unafurahi, una enjoy, unapata pesa, lakini je, matatizo ya watu ulimaliza au uliyaendeleza? Maana kuna kuongeza matatizo juu ya watu. Amen. Hukuwa msaada. Karama yako ikusaidie au kipawa chako kikusaidie kutatua matatizo. Na lengo la maombi haya kuhakikisha kila mtu ajutii kuokoka. Amtaki. Lengo la maombi haya usijute kwa nini uliokoka. Kwa sababu kipawa ulichonacho ukikitumia maisha umepata maisha. Ndio maana nimesema maombi ya leo yatakupa maisha. Ndio maana kufundisha hapa ujue namna ya kutumia hata kipawa cha kuongea. Kuongea ni kipaji, kila mtu ana kipaji. Kuna kipaji, kuna kipawa. Kipawa ni cha kiungu, kipaji ni cha kuzaliwa. Kipawa ni cha kiungu, kipaji ni cha kuzaliwa. Kila mtu ana kipaji cha kuzaliwa. Kwa hiyo unatumia kipaji cha kuzaliwa na pia unatumia kipawa cha kiungu ambacho anakupa kama zawadi kuongezea ubunifu, ubora wa kipaji ulichonacho. Hamjanielewa bado? Ni hivi, ukiwa na kipaji Mungu anakupa kipawa ili kuboresha kile kipaji uweze kuwa mbunifu zaidi ya kile ulicho nacho au ulichozaliwa nacho. Sijui mnanielewa na Mungu. Kwa hivyo kila mtu ana kipaji na pia Mungu anampa kipawa. Kipawa unaweza ukawa nacho au kipaji ukawa nacho, lakini kimekosekana cha kuuisha au kuboresha.
ili uwe na ufanisi wa kile ulicho nacho. Haleluya. Kila mtu ana uwezo wa kufanikiwa kwenye maisha yake kwa sababu ana kipawa. Kipaji unavyoona wanaimba wakina Ndorosi hawa ni vipawa tu, vipaji. Nini? Kipaji. Usifikirie ameenda kusomea kuimba huyo. Kipaji tu amezaliwa nacho, na anapopenda kukitumia kile kipaji, Mungu anakuza kile kipaji kupitia kipawa. Ndio maana akisimama mnafurahi, mnashangilia. Kile kinachomfanya mshangilie ni kukubalika kwa sababu ya kile kipawa kilichouisha kipaji kilichoko ndani yake. Hata ukiwa mfanya biashara, ndio maana unakuta wafanya biashara wanatofautiana. Mwingine akifungua duka si kwa sababu anatumia ujanja au akili, ni kipaji alichonacho cha biashara, namna ya kusema na wateja, namna ya kuwahudumia wateja, namna ya kukamata wateja. Sasa kipawa kinakuja kuongeza pale kwenye kipaji chake. Unashangaa sasa anaanza kujenga maduka. Kwa mfano, si mnamjua Msukuma yule mbunge wa Geita, kaishia darasa la 7 na alikuwa mganga wa kienyeji na mpaka leo ni mganga, lakini kwa sababu ya kipaji chake cha kuongea tu, nchi nzima ana majengo ya kupangisha ya kisasa, ana ndege, ana magari, ana mabasi. Kwa nini? Aligundua kile alicho nacho. Hata kama anaabudu miungu, kwa sababu Mungu ndiye ameweka hiyo miungu. Sawa sawa, hata kama anaiabudu akafanikiwa, lakini anamtaja Mungu. Anamtaja Mungu. Katika kumtaja Mungu kwa kupapasa, basi Mungu amembariki kwa hayo, kupitia hayo na anayoyafanya. Sijui nawapa mfano huo. Nawapa mfano ingawa sio mzuri, lakini angalia watu waliofanikiwa ni wale wanaojua kuongea. Kuongea kunamfanya mtu afanikiwe. Kujieleza, hata biashara kama hujui kuongea na wateja watakaa. Watakaa. Wakija wanakuta umevimba tu mle dukani. Mimi ninakaa na watu hawa na wasichana. Yaani kuna mtu anakaa na wewe, unajua kabisa huyu atatoka. Kuna mwingine unajua kabisa huyu anapokwenda ataishia hivi. Kwa nini? Anajieleza. Ukiwa na shida unajieleza, si ni kweli? Nimetoa mfano hapa, kama hujui kuongea na mume wako. Mimi nimeongea na mke wangu, nimefika Jumanne ananiambia twende benki. Nilianza kuzungumza naye kabla sijaondoka hapa. Mama, leo nakuja, uniandalie na chakula kizuri. Haleluya. Hey. Kashangaa nagusa, sema twende nikakupe hela. Hajawahi kunipaga hela, ndio mara yake ya kwanza miaka yote. Na atatoa nyingi tu. Atatoa tu. Kuna siku nitamlegeza tu. Si tunaomba hapa. Huwa napenda kuambia wanaume, usimdai mke wako pesa. Zungumza naye vizuri. Mpe vitu vizuri. Msifu. Ataachilia mwenyewe. Leta karatasi hapa tupange matumizi. Wewe unataka hiyo ndoa ife. Haleluya. Mwanamke anadaiwaga pesa. Hivi kwa mfano ukipewa hata milioni hapa, kesho yake ukiambiwa toa 100,000 utakubali? Zangu nimeshazitumia na kweli keshatumia. Bwana Yesu asifiwe. Na akikurudishia, akikupa hiyo hela, itakuwa ni deni. Kila siku atakuwa anaongea, naomba laki yangu, laki yangu, anadai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu ametupa zawadi. Sema Mungu amenipa zawadi. Na leo hiyo zawadi uitumie ikusaidie na iwasaidie watu walioko pembeni yako. Usuluhishe matatizo ya watu, uwe majibu ya watu. Kanisa linahitaji kuwa majibu ya watu. Wachungaji wanatakiwa kuwa majibu ya watu, sio kusababisha matatizo. Yule alikuwa na yule ambaye yuko pale, eti kila siku lazima Jumapili ununue vifaa vya 50,000. Hivi ni kanisa? Ni ujambazi? Yaani mje hapa Tumetenga hapa vitu vya kununua, mnaondoka navyo kila Jumamosi, kila Jumapili. Kweli hiyo ni karama, ni kipawa au ni wizi? Ni kipaji cha wizi. Maana vipaji vinaweza vikawa vya wizi au utapeli, maana yake nacho ni kipaji. Unapewa, kuna kiti kimewekwa pale. Kwa mfano kama kile kiti, ninaweza nikasema anayetaka Mungu ambariki aje akalie kiti hiki, lakini 500,000. Na watu walivyo watatamani wasitafute 500,000. Kila Jumapili anakuja mtu anakalia 500,000 mpaka ibada inaisha, analipa. Si wizi huo? Kwani kiti kina nini kile? Kwa sababu wewe hujui namna ya kutumia kipawa chako. Ndio maana utaambiwa kile kiti kina baraka, ukikalia matatizo yako yanaisha, unaenda kuwa tajiri, unatoa 500,000. Viko viti humo wameweka viti vya enzi 50,000, ukikalia tu viti vitano ana 250,000 kila Jumapili. Kwa nini asile nyama choma? Na kwa nini asiweke gari yake mafuta akiwa anaendesha Land Cruiser? Mtasema kaiba. Si nyie mmeshindwa kutumia vipawa mlivyo navyo? Haleluya. Mimi hapa ninawaamsha, ninawapa ufahamu mjue kwamba duniani humu kila mtu amepewa kipawa, amepewa zawadi. Haleluya. Usiwe mpole sana na usiwe mwenye haki kupita kiasi kama Biblia inavyosema. Ukiweza kumwombea mgonjwa akakulipa sawa, sio mbaya. Siku moja pale walikuwa wananiuliza kwa nini niliwaambia Wakristo walime tumbaku. Waliniuliza redioni, nikawajibu hivi, unaenda kukopa kwa mlima tumbaku, kwa nini usilime? Eti suluhisho ni kulima au kukopa kwa mlima tumbaku? Mwenye akili mlimaji, sio wewe unayekwenda kukopa. Wewe ni poyoyo za punga. Haleluya. Kwani ukilima tumbaku unatembea imeandikwa hapa amelima tumbaku? Eti ukilima tumbaku unatembea na majani yamekaa kichwani. Kwani hizo kazi mnazofanya ni kazi nzuri? Unafanya kazi kwa mchawi, na ni mchawi kabisa, na unajua ni mchawi na anakulipa mshahara. Haya, usifanye basi, uone kama utalala njaa. Fanya kazi. Kwani haya mashirika yote ni ya watu wazuri? Si tunalipwa mshahara? Hospitali ni pazuri? Nauliza, hospitali pazuri? Hospitali pazuri, watu wanakufa kila siku. Na pengine wewe labda ndio unapeleka mkasi kwa daktari, alafu daktari anafanya operation, mgonjwa anakufa, na wewe ulipeleka kifaa. Ulipwi mshahara kwa sababu mtu alikufa? Si unalipwa? Haya, kuna mtu mmoja aliniambia, baba, mimi ninauza baa. Nikamwambia endelea. Sasa ningemwambia usiendelee, angekuja hapa akasema, baba, mimi siondoke hapa, utakuwa unanipa na chakula. Alafu mwanamke sasa, mimi ningempeleka wapi? Nauliza, ningempeleka wapi? Si unamwambia endelea mpaka utakapopata kazi nyingi? Ehe. Ningemwambia aache, si ndio? Nauliza, ningemwambia aache? Nyie mngeweza kumlisha? Hivi unaweza ukamlisha mtu na matatizo yake? Unamwambia endelea. Kule Umasaini tuna kanisa linaitwa Kilakuno. Lile kanisa waliokoka wengi walikuwa na familia za wake wanne watano, wazee wa Kimasai, wana ng'ombe yao, ni matajiri. Lile kanisa watu wakawa wanashangaa, wale walokole sasa wa TAG. Hili kanisa lina wanaume wenye wake wengi. Wamasai walipoona wenzao wanaokoka wakaendelea kuwa na wake zao kwenye lile kanisa la Kilakuno. Kanisa likajaa fi fi. TAG kafa, EAG kafa, Waroma ikaisha. Wachungaji wanabaki wawili tu na mwinjilisti. Unajua nini? Mtu akishaokoka usimwambie aache hiyo tabia kwamba acha. Yeye mwenyewe atajiongeza kadiri anapoendelea kukua.
Imani ndivyo anavyoweza kutambua kwamba wake wanne kweli, mbona Biblia imesema mke mmoja? Kadiri anavyoendelea kusoma Biblia ndivyo anavyozidi. Lakini wale wanakaa kwenye himaya yake na wala hashughuliki nao tena, anabaki na mke wake wa kwanza. Basi kanisa lina watu wa kutosha. Tulifanya kongamano wa Masai kutoka Kenya na Tanzania, walifika 40,000. Tulichinja ng'ombe 40, mbuzi sio kuhesabu, yaani makondoo sio ya kuhesabu. Tunafanya kongamano nje kabisa hivi, na hakuna mahema, watu wanalala hapo hapo, wanakula wanakunywa, kila mtu anakuja na chakula chake. Kwa hiyo kanisa likaleta uamsho mkubwa sana kwenye eneo lile panaitwa Nabelela pale Simanjiro. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kazi ya Mungu ni kutumia vipawa tulivyo kuweza kuwabadilisha watu wengine. Haleluya. Hii kazi unavyoiona tunafanya kazi kubwa sana. Kubwa sana ambayo wewe huwezi kuijua tunavyofanya kazi. Na mtu anaweza akawa anakuona tu hivi hivi, lakini sisi ni wana mapinduzi, tunapindua akili za watu. Yaani ukisha kuwa na kipawa, utaupindua mawazo ya watu, wataweza kumjua Mungu wako katika mazingira yao. Haleluya. Na ndio maana mimi watu wa hapa nimewachukulia kulingana walivyo. Sitaki niwaseme sana, lakini niende nao katika hali yao. Amen, ili niweze kuwapata. Kwa sababu ya nini? Ya kipawa. Nisipotumia kipawa maana yake nitakosa hata watu wa kuhudumia. Na wewe ukiwa na kipawa utaweza kuhudumia watu wengi na utakuwa suluhisho la matatizo ya watu wengi. Haleluya. Kwa wachungaji wengi wamekosa kukuza makanisa yao kwa sababu wao wanatumia amri na sheria. Hawangoji Mungu awasemee kupitia vinywa vyao ili mioyo ya watu iweze kugeuzwa. Haleluya. Anatumia amri, kutoa amri, sheria, funga milango. Baba, nauliza leo, kipawa changu ni gani ambacho kinaweza kunisaidia nikafanikiwa kwenye maisha? Nimeshindwa kutumia kipawa hicho kuwa suluhisho la matatizo ya watu, kuwa na majibu ya maisha ya watu. Niko tayari Baba, unitumie leo kama upendavyo wewe, unisaidie ili nijue kutumia kipawa changu. Kipawa hicho, ubunifu, ugunduzi, uvumbuzi, kujua, kufundisha, kuelimisha, kushawishi na hata kuwafanya watu waweze kukubali Yesu. Baba, nipe kipawa cha kuongea vizuri, kuvutia, kuwa na mng'aro na mvuto, ili watu wapate kunitambua kwamba mimi ni nani katika nchi hii. Baba, umenileta duniani nisiwe hasara na wala nisiwe mtu wa kusababisha matatizo, migogoro, magomvi ndani ya kanisa, ndani ya nyumba yangu, ndani ya familia. Niwe msuluhishi wa matatizo ya watu. Jioni ya leo, majira haya, ninaomba kipawa changu kiamke. Kipawa changu kiamke, vipawa vyangu viamke, na hata vipaji nilivyo navyo viuishwe kwa kipaji hiki kikiamka, ili niweze kutambua kusudi la Mungu. Baba wa mbingu na nchi, ninaomba unisaidie nisiishie kuwa mlokole tu, nisiishie kuwa Mkristo tu, bali niwe mtu wa faida na wa manufaa katika taifa. Watu wajue kabisa kwamba Mungu niliyembeba ni wa thamani na kito nilicho nacho ni cha thamani. Nifanye kuwa thamani na vyote vilivyoko ndani yangu viwe vya thamani, na maisha yangu yawe faida kwa watu, yawe msaada kwa watu, yawe suluhisho kwa matatizo ya watu, na niweze kuwa mtatuzi wa matatizo ya watu. Nisaidie kuwaelimisha watu, nisaidie kuwafundisha watu, ili wakujue wewe, niweze kufunguliwa malango na milango iliyofungwa kwenye maisha yangu. Jioni ya leo ninaomba adui aliyelaza, aliyenyamazisha vipawa hivi aniachie, aachie vipawa vyangu viamke, Na nyota yangu ing'are sasa. Nyota yangu hata kama imeibiwa, nyota yangu hata kama imezimishwa, inaenda kuwashwa, maana vipawa vyangu vimeamka na nyota yangu imeamka, imewashwa, imeng'ara. Nataka kung'ara sasa, nataka kuwa na mvuto popote nitakapokuwa, chochote nitakachofanya, iwe ofisini, waseme fulani yuko wapi. Bila mimi wataona pengo kubwa, wataona kwamba msaada wangu umepungua. Leo kwenye familia, kwenye ndoa yangu, kwa jina la Yesu wajue nipo, maana mimi ni mtu wa faida, mimi ni mtu wa manufaa, mimi ni mtu ambaye nina vipawa, nategemeka, nahitajika sana, kwa sababu mimi ni mtu wa manufaa. Nitumike katika madhabahu yako, nitumike katika serikali, nitumike katika jamii yangu, nitumike mahali popote nitakapokuwa. Baba, naanza kuamsha vipawa vyangu. Anza kuomba kwa uaminifu. Mungu akupe kipawa chako, akuonyeshe kipawa chako ni gani. Mwambie Bwana Yesu akusaidie. Omba, omba kwa kumaanisha. Omba vipawa vyako vijulikane, na ujulikane na Mungu, na wanadamu wakujue, wanadamu watambue kwamba wewe upo kwa kusudi la Mungu. Haujaumbwa bure, umeumbwa kwa kusudi la Mungu. Kataa kuwa mtu wa hasara, kataa kuwa mtu wa ovyo, kataa kutumiwa ovyo na ibilisi, kataa kuonekana mtu wa ovyo, uwe mtu wa faida. Omba nyota yako ing'are. Nami nakuombea nyota yako ing'are. Bwana akakung'arishe, Bwana akakufanye ustawi, Bwana akakufanye uwande, ujae mafuta, ujae mafuta, ujae unono. Akili yako itumike vizuri, uwe mshauri mzuri, mwalimu mzuri, uweze kuwa na kipawa cha kuombea watu na karama ya uponyaji ikawe ndani yako. Uombee wagonjwa wapone, uombee wenye shida, uombee wenye migogoro ipate kukoma. Biblia inasema heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu ni wapatanishi, ni wasuluhishi wa migogoro, wa matatizo, sio wale wanaosababisha matatizo wala migogoro. Usio miongoni mwa wale wanaochafua hali ya hewa. Huko uliko waseme fulani angekuwepo tatizo hili lingekwisha. Umalize shida na matatizo ya watu. Omba, omba. Waombea hata watoto wako wawe na vipawa. Ombea mume wako awe na kipawa. Ombea mume wako awe na kipawa, apate kibali kwenye kazi, apate kibali kwenye biashara yake. Ombea. Ndio maana umeamsha kipawa chako ili uweze kuwa muombeaji. Kipawa cha kuombea watu wafanikiwe, kipawa cha kuombea watu wapone. Ombea watoto wako wawe na vipawa, viamke ili wanufaike, wawe waimbaji, wawe wanasiasa, wawe viongozi. Ombea kipawa chao. Kwa kuwa chako kimeamka, amsha na vipawa vya wengine.
Biblia inasema heri kuchagua jina jema kuliko mali mengi. Watu wengi wanapenda kuwa na mali badala ya kuwa na jina jema. Jina jema ni kipawa chako. Kipawa chako kitakufanya uishi maisha mazuri. Kipawa chako kitakufanya watu wakupende. Kipawa chako kitakufanya watu wakukubali. Kipawa chako kitakufanya watu wakuhitaji na wakuone mtu wa faida, sio mtu wa hasara. Kuna watu wengine ni watu wa hasara. Haleluya.